Tunaadhimisha ibada ya misa hii kwa heshima ya Ekaristi Takatifu. Unapotaja Ekaristi Takatifu, manake inapaswa kukujia akilini ibada ya misa takatifu. Hakuna ibada ya misa takatifu bila Ekaristi Takatifu, na hakuna Ekaristi Takatifu bila ibada ya misa takatifu. Na hivi leo tunakumbushwa juu ya sehemu mbili za liturujia zinazofanya ibada ya misa takatifu. Liturujia ya neno ambayo inaishia na maombi, ama wakati mwingine inaweza ikaishia na Injili. Tunapoanza nyimbo za matoleo, tunapoleta mkate na divai altareni, ndio mwanzo wa liturujia ya Ekaristi. Sasa liturujia ya Ekaristi ni shukrani, ni sadaka ambayo inatokana na kupeleka madhabahuni kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kwa ajili ya kuadhimisha sadaka ya Kristo. Kwa hivyo tunapoleta mkate na divai, tunapotoa na sadaka zetu, manake tunaleta sadaka ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na katika Zaburi ya 50 mstari ule wa 23 unasema kwamba anayetoa dhabihu za kushukuru ananitukuza. Kwa hivyo sisi tunamtukuza Mwenyezi Mungu tunapotoa sadaka yetu, tunapotoa majitoleo yetu. Na hivi leo kwa namna ya pekee tunawaomba mtoe kwa ajili ya kutegemeza jimbo letu kuu la Dar es Salaam katika kazi za kichungaji. Na hivi sadaka yetu ya pekee leo katika adhimisho hili la misa takatifu ni sadaka ya shukrani inayomtukuza Mwenyezi Mungu. Lakini tukitambua kwamba Mwenyezi Mungu hajapungukiwa katika utukufu, hajapungukiwa katika utakatifu. Tunapojitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya utukufu kwa Mwenyezi Mungu, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu aturudishie huo utukufu wake, atupatie huo utakatifu wake. Na hivi ndugu zangu, niwaombe sana leo tunapofanya uzinduzi wa majitoleo yetu kwa ajili ya kutegemeza jimbo letu kuu la Dar es Salaam, sadaka yetu ijawe moyo wa shukrani. Hakuna atakayetoa zaidi ya kile ambacho amejaliwa kuwa nacho, lakini sadaka ni kutoa zaidi ya kile ambacho ulitakiwa utoe. Na hivi tumuombe Mwenyezi Mungu tunapoadhimisha ibada ya misa hii kwa heshima ya Ekaristi Takatifu, nasi tuwe na wepesi wa kutoa majitoleo yetu kwa ajili ya kazi za uinjilishaji.